Ziara ya siku tatu ya rais wa taifa la Finland Alexander Stubb nchini Kenya ilianza katika ikulu ya Nairobi asubuhi ya leo. Mwenyeji wake Rais William Ruto akimkaribisha rasmi nchini na kukagua gwaride la heshima. Ziara hii ilionekana kuwa manufaa kwa mataifa haya mawili baada ya mawaziri wa masuala ya kigeni katika mataifa haya yote kutia saini mikataba ya maelewano ya kushirikiana katika sekta mbalimbali.
Again, this is diplomatic and political consultations between the Ministry of Foreign Affairs and Diaspora Affairs of the Republic of Kenya and the Ministry of Foreign Affairs of Finland to guide the conduct and political and diplomatic consultations between the two countries.
Taifa la Kenya limekuwa na uhusiano mwema wa kidiplomasia na Finland kuanzia mwaka 1965, Rais Ruto akidokeza kuwa ujuzi wa Finland katika sekta ya elimu, kilimo na teknolojia unaambatana na vipaumbele vya maendeleo ya taifa la Kenya.
Enduring friendship and strategic partnership between our two nations dating back to 1965. As we mark 60 years of diplomatic ties, we also celebrate the growth of a relationship rooted in shared democratic values and a joint commitment to a just, prosperous, and sustainable world. Finland's expertise in education, technology, renewable energy, and climate action aligns closely with Kenya's development priorities. We look forward to strengthening existing collaborations and exploring new opportunities to elevate our cooperation to a strategic level.
Hii ndiyo mara ya kwanza kwa rais wa Finland kufika humu nchini kwa ziara ya kiserikali. Zaidi ya Wakenya 4,000 wanaishi katika taifa hilo wakijihusisha na shughuli za kibiashara au elimu. Rais Stubb akidokeza umuhimu wa mataifa ya mawili kuzidi kushirikiana.
When I was told that this is actually the first state visit of a president of Finland, I was quite surprised because I had always felt that our relations had been quite close, whether it was about missionaries or 4,000 Kenyans living in Finland and the cooperation that we've had in so many fields.
Viongozi hao wakikashifu kashfa ya masomo ya Finland ambapo wanafunzi kutoka Kenya walichelewesha kupata ufadhili wa masomo katika Finland na kuongeza kuwa chini ya udiplomasia uliopo wa mataifa ya mawili hili halitatokea tena.
I find that to be quite unfortunate. Fortunately, we have a very good university system which attracts a lot of students, and I would hope, of course, that in the future we get more Kenyan students as well. But any kind of delays and hopefully students not getting stranded, in my mind, is unacceptable.
There was eventually, it was a very unfortunate situation, and some officials in Kenya are undergoing accountability mechanisms to make sure that whatever happened to those students, whoever was involved, are held to account.
Isaac Musyoka, Undugu TV.